Kumekucha hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kwa sasa hali ilivyo hapa jijini Dar es Salaam katika viunga vya Temeke ni kwamba jua ndilo ambalo limechomoza na jua linaonekana kuwa ni kali kwelikweli, tofauti na hapo mwanzo ambapo asubuhi na usiku mvua nyingi ambazo zilikuwa zinanyesha hapa jijini Dar es Salaam zilikuwa zinaleta mashaka kwamba pengine labda kutaathiriwa na mvua zaidi katika mechi hii, lakini tunavyoona baada ya kufika majira ya saa 2, saa 3 na hivi sasa ambavyo tunazungumza, jua ndilo ambalo limewaka na hali ya jiji la Dar es Salaam ambayo imezoeleka kuwa ni ya joto ndio ambayo imeanza kuonekana sasa. Sasa huenda ikawa ni dalili nzuri kwa wewe ambaye unajiandaa kuweza kufika hapa na kuona katika mazingira ambayo unaweza ukatazama mechi hii kwa wakati ambao utakuwa katika mazingira mazuri zaidi bila kuwa na pressure ya kuweza kuogopa mvua, kwa namna ambavyo dalili zinaonekana kwa sasa, labda kama hali itaweza kubadilika hapo baadaye. Vita ya watani wa jadi, vita ya ubabe na miamba kutoka Kariakoo, Simba na Yanga. Saa 11 tutakwenda kumjua mtesi wa mwenzake ni nani hasa katika dabi ambayo inawakutanisha siku ya leo, baada ya mechi nyingi kuweza kupita na Simba kutokuonesha ubabe wowote mbele ya Yanga tangu mwezi wa pili mwaka 2019 ndipo ambapo ilikuwa mara ya mwisho Simba kuonja ladha ya kumfunga mtani mwenzake Yanga. Na Yanga yeye ambaye amekuwa mbabe kwa siku za hivi karibuni kwa mwekundu wa Msimbazi, Simba anahitaji kuweza kuendeleza na kujibu mapigo ya kile ambacho amezoea kukionyesha. Yote hayo ni katika majira ya saa 11 za jioni. Sisi tupo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, moja kwa moja kabisa kuletea zile update zote na matukio yote kuhusiana na mtanange huu mkali, mtanange ukata na shoka. Hii ni NBC Premier League msimu 2023 2024. Yanga wanahitaji kujiweka katika mazingira mazuri zaidi ya kuweza kutoa taji la pili mfululizo kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Je, mnyama Simba atamzuia wananchi siku ya leo? Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Top Score Red Futa. Jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Shazi. Twende sambamba mpaka pale ambapo itakuwa tamati ya kuweza kujua nani mbabe katika mechi hii. Hapa ni kwa Mkapa jijini Dar es Salaam.